Lakini nisameheni ninachokwenda kuwafundisha sasa. Wengi wanaojiona ni Waadventista wa Sabato sio, na inaniuma. Zamani nilikuwa nafikiri kama sina haja ya kuwafundisha Wasabato kuhusu Sabato, lakini nilipokuja kuitafakari na kuiangalia na namna tunavyofanya, tunahitaji msaada sana. Hebu twende pamoja. Kwa mara ya kwanza Sabato inatokea kwenye Biblia ni kuanzia Mwanzo 1 fungu la 31 mpaka 2 fungu la 3. Mwanzo 1:31 pinduka mpaka 2, 1, 2 na 3. Mungu akamaliza kuumba siku sita. Ukienda siku ya Sabato akaumba tena kupumzika. Siku ya Sabato Mungu akapumzika. Nisikilizeni vizuri. Mungu wa siku sita, sikiliza vizuri. Mungu wa siku sita, hebu ashumu kichwani kwako, kutoka kwa mtafsiri mpaka kwenye kibweta ni siku sita. Mungu wa siku sita hana tofauti na Mungu wa Jumamosi. Siku ya Sabato, Mungu wa Jumamosi na Mungu wa siku sita ni mmoja. Lakini wengi tuliokaa hapa tuna Mungu wa siku sita, alafu tuna Mungu wa siku ya saba. Ijumaa jioni utasikia baba anaanza kuunguruma, hapa kwangu pasi haipigwi Jumamosi, sitaki chakula kipikwe, ni siku ya Bwana. Kwa sababu jua linafanyaje? Leo tuna Mungu, munisamee nafundisha, tuna Mungu wawili, tukitafsiri ni Mungu mmoja. Tuna namna ya kuishi na Mungu Jumapili mpaka Ijumaa, ambayo namna ya kuishi na Mungu Jumapili mpaka Ijumaa sio sawa na namna ya kuishi na Mungu siku ya Jumamosi. Lakini tunasahau Mungu wa Jumapili mpaka Ijumaa ndiye Mungu wa Jumamosi, hana tofauti.